Mtazamaji wa Dodoma TV, hii ni Mulika, tunaendelea kumulika na leo tupo katika mtaa wa Nzuguni A, na kikubwa hasa tunamulika pia kuhusiana na ukarabati wa barabara korofi, na hii ni miongoni tu mwa barabara ambayo inafanyiwa ukarabati katika barabara ambazo ni korofi katika mtaa wa Nzuguni A. Langu jina ni Mindi Joseph, karibu tuwe sote hadi tamati, na moja kwa moja kwa sasa naanza kuzungumza na mwenyekiti wa mtaa wa Nzuguni A. Tuambie pia kuhusiana na ukarabati huu, kwa nini unafanyika kwa kipindi hiki? Je, kulikuwa na changamoto gani? Usibanduke, baki nami.
Kwa majina naitwa Onaeli Elias Mbatiani, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Nzuguni A.
Ndio, pengine tuanze kwa kuangazia kuhusiana na ujenzi wa huu mtaro. Kwa nini unafanyika kwa kipindi hiki?
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru TARURA, lakini nishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Kwa kweli mtaa wetu wa Nzuguni A tuna miradi mingi na mikubwa, ukiwepo huu hapa wa ukarabati wa hii barabara. Barabara hii ilikuwa na changamoto kubwa sana. Msimu wa mvua ilikuwa inageuka inakuwa kama korongo. Kwa hiyo TARURA kwa sasa hivi wameamua kuiboresha hii barabara ili ipitike msimu wote. Msimu wa mvua ilikuwa haipitiki kabisa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ukarabati huu.
Na ukarabati huu pia umeanza lini na pengine unatarajiwa kukamilika lini?
Ukarabati huu hii ni nadhani ni wiki ya pili tangia uanze, na ndani ya wiki 3 au mwezi mmoja utakuwa umekamilika.
Pengine kabla ya ukarabati huu kufanyika, hali halisi ilikuwaje?
Barabara hii ilikuwa inatumika msimu wa kiangazi tu, lakini ikifika msimu wa masika kama msimu huu ilikuwa haitumiki kabisa. Lakini ndo barabara ambayo inatumika daladala zetu, kuna stendi iko mbele hapo, kituo cha daladala, waga inatumika sana msimu wa kiangazi, lakini ikifika msimu wa mvua changamoto. Kwa hiyo baada ya kuona hili tunafikisha ujumbe TARURA, na TARURA wamechukua hatua. Kwa kweli tunashukuru.
Na ukarabati wa barabara hii sasa nipende kufahamu pia ina urefu gani?
Hii barabara kwa kipande cha kwanza watatengeneza kama mita 500, lakini wataendelea, watakuwa wanatengeneza awamu kwa awamu, vipande vipande. Kipande cha kwanza kina mita kama 500, nusu kilomita. Yeah.
Katika mtaa wako tumeona hii ni barabara moja ambayo inafanyiwa ukarabati. Je, kuna barabara zingine ambazo ni korofi pia zinahitaji kufanyiwa ukarabati?
Barabara korofi zipo nyingi, lakini zilizopewa kipaumbele ni hizi hasa hasa ambazo daladala zinatumia na ambazo zinahudumia yani jamii kwa ujumla, jamii kubwa. Yani daladala kwa sababu zinatumia hii barabara, ni barabara ikifika msimu wa mvua naishia mbali. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanasogezewa huduma, yani baada ya kutumia daladala bodaboda shilingi 2000 au 1000 watakuta katumia 3000. Kwa hiyo barabara ikikamilika itakuwa msaada kwa watu, itapunguzia gharama kidogo.
Pengine kwa siku zijazo katika mtaa wako tutashuhudia barabara zote zinakuwa shwari.
Wananchi wao watu wavumilivu kidogo, tunaamini kabisa muda mchache ujao au miezi michache ijao barabara nyingi zitakarabatiwa.
Naam, ni kwa upande wa mwenyekiti umemtazama hapa, na moja kwa moja kwa sasa tunaenda kuzungumza pia na wananchi wa mtaa huu. Wana kipi cha kuzungumza kuhusiana na ukarabati huu ambao unafanyika katika eneo lao? Habari ya kwako?
Ya, salama kabisa. Mimi kwa majina naitwa Musa Hamisi. Au ukarabati wa huo mfereji au barabara inayotengenezwa kona ya pili.
Ndio.
Kidogo tunaanza kuona neema au mema ya viongozi ambao wanakuwa wanatuangalia sisi tukiwa kama bodaboda, maana huu mfereji ulikuwa unajaa maji sana kona, maana hata hivyo kazi zikawa zinafanyika kwa ugumu sana. Kwa hivyo mlivyofanya hivyo mnaturahisishia sisi na sisi tupate riziki hata kidogo. Asante.
Pengine palikuwa panajaa maji, mlikuwa mnapitia wapi kufanya shughuli zenu?
Tulikuwa tuna force hivyo hivyo tu kwa sababu hata hivyo maji yalivyokuwa yanajaa Tulikuwa tunaangalia jinsi ya kupita njia mbadala, maana hapo maji yalivyokuwa yanajaa hata daladala zilikuwa zinashindwa kupita maeneo haya, yalikuwa yanazunguka ili kufika sehemu ya kituo cha daladala.
Pengine unajisikiaje kuona kwamba ukarabati umeanza kufanyika?
Mimi nashukuru sana kwa upande wangu na niwashukuru viongozi wa serikali ya mtaa Nzuguni, nashukuru sana.
Neno lolote pia kuhusiana na barabara zingine ambazo ni korofi kwenye mtaa wenu?
Neno jingine mimi naamini kama mtakuwa vizuri mtutengenezee tu ili sisi iwe urahisi wa kupata huduma za kijamii.
Jina naitwa Sudi Omari, ni mkazi hapa Nzuguni A.
Pengine tuanze kuzungumzia kuhusiana na ukarabati wa barabara ambao unafanyika kwenye mtaa wako. Unazungumziaje? Kabla ya ukarabati hali ilikuwaje?
Kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya sana, changamoto ilikuwa ni kubwa kwa sababu ardhi yenyewe kidogo ina mfinyanzi. Kwa hiyo sasa kabla ya kuanza kufanya ukarabati, ina maana barabara kiukweli ilikuwa hali ni mbaya sana.
Mlikuwa mnapata shida gani kwenye kupita?
Hususan ni mambo ya usafiri kwa sababu upande wa unapoelekea msikiti wa Rahma pale, ina maana kwamba lazima kuwe na changamoto kwa sababu ndio barabara ambayo ilikuwa ikielekea kule. Na isitoshe kule kuna makazi ya watu wengi. Unaona, kwa hiyo ilikuwa ni tatizo kiukweli kabla ya ukarabati.
Ukarabati umeanza kufanyika. Hili pia unazungumziaje ukiwa ni mwananchi baada ya kushuhudia changamoto hiyo?
Kwa kweli nashukuru kwa sababu tunaona kwamba sasa utekelezaji unaendelea, kitu ambacho kitatufanya tuweze kuwa na hali nzuri katika swala zima la nini la matumizi ya barabara.
Pengine ni barabara moja tu ambayo ni korofi ama kuna barabara zingine?
Kwa kweli barabara ni nyingi, lakini nafahamu katika swala la maendeleo hayaji kwa mara moja. Lazima yawe yanakuja kwa awamu. Kwa hiyo wanapoanza kutatua tatizo moja, ina maana kwamba naamini kwamba watakwenda kutatua na tatizo jingine la barabara nyingine.
Pengine ombi lako kwa barabara zingine ambazo ni korofi pia unaomba nini kifanyike?
Kwa kweli ombi langu katika barabara nyingine korofi, nafikiri kwamba ni katika mwendelezo huu wa ujenzi wa barabara, basi nafikiri kwamba hili litatufaa zaidi kwa sababu kiukweli tumeshakuwa wakazi ni wengi. Tumeshakuwa wakazi wengi na huduma za barabara ni huduma za kijamii ambazo ni muhimu sana katika maisha yetu.
Ni kwa namna hiyo, mtazamaji wa Dodoma TV, wananchi pamoja na mwenyekiti umewatazama hapa wakizungumza pia kuhusiana na ukarabati wa barabara ambao unaendelea kufanyika katika mtaa huu wa Nzuguni A. Naamini pia tumetazama na kuona kile ambacho pia kinaendelea kufanyika, lakini pia umesikia vyema wananchi wakizungumza kuhusiana na changamoto ambayo ilikuwepo na ilikuwa ni kikwazo kwao, hususan katika wakati huu wa masika, mvua zinaponyesha palikuwa panajaa maji na panashindwa kupitika kwa urahisi. Naamini ukarabati huu utasaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kutatua changamoto hii. Asante mtazamaji kwa kuwa nami katika Mulika. Langu jina ni Mindi Joseph. Endelea kutazama Dodoma TV.